Pili, tunaona ile tume NACADA imesema kwamba umri ambao ya wale wanywaji wa pombe imeongezwa hadi, inapendekeza kwamba iongezwe kuanzia umri wa miaka 21 kwenda juu. Alafu pia ikasema kwamba wale ambao wanakunywa pombe haifai kunywa pombe nje ya baa. Wewe binafsi unaona pengine itasaidia kupunguza unywaji wa pombe au maoni yako ni gani?
Maoni yangu naweza sema pombe izidi na izidi. Lakini ile ambapo tunaomba hii kurepiwa, mambo ya kuuliwa sasa kwa barabara, binadamu anapo mlevi akishakunywa amelala kwa njia, gari kama hii imekuja mkanyaga. Sijui kama ipunguzwe ama izidi.
Wewe unaonaje kuongeza umri kwamba wale ambao wanafaa kunywa pombe wakue umri wa miaka 21 kwenda juu, unaona itapunguza ulevi humu nchini ama haiwezi?
21 ni mdogo. 21 ni mdogo kwa pombe, labda kusi bangi ni pombe. Kwa pombe ni mbaya. Kwa miaka 21 hiyo ni kule mwingine anakunywa pombe, analeta vita, anashika kisu, anataka kuua mama yake, anataka kuua baba yake, ama anataka kuua dada yake. Ama anafanya kitu, anasema acha nikakunywa pombe. Hii pombe nikikunywa, nakunywa pombe kwa sababu fulani. Kitu kama nakunywa pombe kwa sababu naenda kukunywa Habiba pombe leo, siku ya leo. Na hiyo Habiba nikikunywa pombe niko na yeye. Sasa sioni uzuri ya pombe hivyo sana.
Alafu kingine, wanaposema pombe kunywe kwenye baa pekee, unaona kwamba wale wanywaji wa pombe watafuata hiyo maagizo kwamba lazima wakunywe pombe ndani ya baa pekee au watakiuka maagizo hayo?
Pombe ni aina mingi, kuna chang'aa, kuna bia, kuna pombe aina mingi. Sasa ni pombe aina gani mimi?
Pombe ile rasmi, wachana na pombe zile za kitamaduni, pombe rasmi ambayo inatengenezwa kwenye kampuni pale.
Pombe bia.
Unaona watafuata maagizo? NACADA inapendekeza wakunywe pombe kwenye baa pekee, wasikunywe nje ya baa. Kupatikana na kunywa pombe nje ya baa, basi sheria itachukua mkondo wake na utafikishwa mahakamani. Unaona watafuata maagizo hayo wale wanywaji wa pombe au hawawezi fuata?
Watafuata. Kwa sababu si ni baa. Sasa amekunywa pombe yake na hii ni gari yake. Na walindwe. Akisha kunywa pombe yake na ingie ndani ya gari kama ametoka.
Shukran sana kwa maoni yako.